Mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu kwenye habari za kimataifa zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari Alhamisi hii ya Novemba 12. Jina langu ni Mwami Fadhili. Tukianzia nchini Marekani, madai ya Donald Trump, rais wa 45 Marekani aliyepokwa nafasi yake ya kuwania tena awamu ya pili na Joe Biden, yamechukua sura mpya baada ya mawakili wake kushindwa kuwasilisha ushahidi wa kuonesha kuwa kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi mkuu wa Marekani uliomalizika Novemba 3. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Donald Trump alitoa ahadi ya kupinga matokeo haya mahakamani, akiushutumu uchaguzi mkuu wa urais wa nchini Marekani kugubikwa na udanganyifu mkubwa. Rais Donald Trump anaungwa mkono na watu mbalimbali mashuhuri, akiwemo mtangazaji wa kipindi kimoja cha televisheni cha nchini Marekani, mwanamama Wendy Williams, ambaye alizungumza hapo jana kwenye kipindi chake akisema Wamarekani wamwache Donald afuate taratibu za kisheria kupinga uchaguzi huo, kwani ni haki yake ya msingi, huku wakati huo huo akimtaka kutochelewesha taratibu za kumwapisha rais mteule Joe Biden. Joe Biden anatarajiwa kuapishwa katikati mwa mwezi Januari mwaka 2021 ikiwa tu Donald Trump atashindwa kuthibitisha malalamiko yake juu ya udanganyifu uliojitokeza kwenye uchaguzi mkuu Marekani. Na tukielekea huko nchini Ethiopia, shirika la Umoja wa Mataifa limeonya juu ya jitihada zao za kupeleka misaada ya chakula na madawa katika mji wa Tigray uliopo kaskazini mwa Ethiopia kugonga mwamba kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya vikosi vya mji huo wa Tigray na vile vya jeshi la Ethiopia. Ripoti ya hivi karibuni iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA ilieleza kuwa usafiri wa kuingia na kutoka mji wa Tigray ulizuiliwa, jambo linalopelekea upungufu wa mahitaji muhimu. Makundi mbalimbali ya msaada bado yana hofu juu ya usalama wa watoto, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Mpaka sasa Sudan imeshapokea zaidi ya wakimbizi 10,000 kutoka Ethiopia na kunahofiwa vurugu hizi zinaweza kusambaa katika nchi mbalimbali za Afrika zinazopakana na nchi ya Ethiopia, Eritrea ikitajwa miongoni mwao na kupewa shutuma za kutoa msaada kwa wanajeshi wa Tigray, shutuma ilizozikataa vikali. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameripoti juu ya kukutwa kwa miili ya wanajeshi wa jeshi la Ethiopia ikiwa imefungwa na kupigwa risasi, japo hakuweka wazi ni miili mingapi iliyopatikana. Aidha, Waziri Ahmed amekataa kukaa meza moja na Umoja wa Mataifa wala Umoja wa Nchi za Afrika kwa ajili ya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kinachoendelea Ethiopia. Taarifa hizi na nyingine nyingi zimesogezwa kiganjani kwako kiurahisi zaidi kupitia tovuti ya www.timesmajira.co.tz. Hii ni TimesMajira TV na jina langu ni Mwami Fadhili.